Waje tena? Eh? Eti.
Hela za watu mi jamani, nitasema nini mie? Ah,
Vipi binti?
safi.
Nini tena kulikoni?
Nimekabwa.
Umekabwa? Umekabwa maeneo gani? Wapi kwa mazingira yepi?
Nilikuwa natoka nyumbani, nimeagizwa na mama kuchukua madera ya sala.
Ndio, acha nikusikilize vizuri. Aya.
Kwa bahati mbaya nafika hapa nimeporwa
Hiki kipoli kibaya sana mama. Hiki si niweke askari shirikishi hapa. Pole sana mama, pole sana. Ulikuwa unaenda kununua madera sare.
madera ya sala na ngoma mdogo wangu kesho.
Aha. Basi mama, salama taratibu mama, usipige kelele. Sasa pole sana. Kwanza nakupa pole mama, sawa eh?
Jamani,
Ah, basi mama usilie, wewe nisikize kwamba mimi ndo bwana Mzange, usiwe na wasiwasi. Umeibiwa shilingi ngapi?
70,000.
70,000. Usilie mama, mimi nitakusaidia eh? Sio na wasiwasi. Nitakusaidia. Mimi ndio Mzange aliwatani mama, usio na mimi huwa nasaidia sana shida za namna hii. Wala usio na shida. Sasa hii 100,000 hii. Hii laki utanunua hayo madera, sawa? Na hii shilingi 40,000 itakuwa ni nauli yako eh?
Asante.
Usilie mama, nyamaza mama, usilie. Ah, pole sana eh?
Asante sana.
Pole mimi yani, na usikose kwenye shughuli yako kunialika eh?
Asante Shughuli ya mdogo wangu anatoka ngoma kesho kutwa.
Ni shughuli ya nani umesema? Kwa hiyo ulikuwa unaenda kununua madera.
Madera.
Ah, binti, pole sana binti eh?
Asante sana.
Nitakusaidia na mengi tu, usikonde.
Walihitaji ubishi. Samaki kwenye maji hawezi kulala. Wewe ushai kuona samaki kwenye maji amelala wewe? Samaki kwenye maji hawezi kulala. Atapataje usingizi samaki kwenye maji? Tumia akili wewe. Mbona unakuwa hivyo ndugu yangu? Bwana. Oe. Oe bwana. Mbona mimi naongea unisapoti? Tunaendelea na mada, wewe umekaa kimya. Mambo vipi ndugu yangu?
Unajua Ngele, mimi nina wasiwasi.
Wasiwasi wa nini?
Mapenzi.
Wa mapenzi?
Eti mapenzi. Yaani na wasiwasi juu ya huyu Mzange.
Una wasiwasi na Mzange. Kafanya nini Mzange uwe na wasiwasi naye?
Kila siku maisha yanaenda. Mzange tuko naye, yupo, lakini ana uwezo wa kutununulia sisi pombe. Ushaelewa bwana? Anatutoa sisi auti anapotaka yeye. Tukitaka vikuku tunapata. Sasa ndio maana tukitaka watoto anatulipia. Ushaelewa vizuri? Sasa anajiuliza, huyu hela anapata wapi?
Ni binadamu wa mliziki kwa kweli. Ukitaka ndevu zikiota unazinyoa, usipoota ndevu unasema mdogo. Hizo ni fitina. Wewe kula vya kwako wewe, mambo mengine unadiskasi ya nini? Hizo ndiyo chuki wewe.
Wewe unajua, naona kama unielewi. Mimi binafsi yangu najua ofisi yako.
Ni kweli.
Na wewe vile vile unajua ofisi yangu mimi.
Sawa sawa kabisa.
Sijui unanipata?
Nakupata.
Lakini nina imani kabisa wewe pamoja na mimi hatujui ofisi ya bwana Mzangi. Sasa najiuliza, hizi hela bwana anazipata wapi?
Unajua hilo nalo ni neno.
Au yeye chuma ulete?
Hapo umeongea hapo. Kwa kweli hata mimi najiuliza kama wewe unavyojiuliza. Hapo umeongea.
Bora awe chuma ulete, lakini sasa sio jambazi, kwa sababu akishakuwa jambazi, siku ikija kijulikana na sisi ndio tunatumiaga naye tayari wote. Na sisi ndo masweba zake, sisi ndo marafiki zake, tunatembea naye kila siku. Likija kutokea la kutokea, sisi tutahusika. Kwa hiyo sasa mimi nimekufikishia ili wazo wewe.
Ndio bwana.
Tufanyeje?
Mimi kidogo hapa na kiwazo kwenye kichwa changu. Wazo langu nasemaje? Huyu kama rafiki yetu tuendelee kukaa naye. Lakini wakati tunakaa naye tujaribu kumchunguza taratibu katika nyendo zake, tutagundua chochote.